Alikuwa na work in the neighborhood kwa ka factory kadogo bado hapo hivyo Forest Lane, ilikuwa inaitwa Kazuri Beads.
Mhm. Ehe. Eh.
So hapo hivyo ndio nilikuwa born and raised until nikakuwa about 14, 15, 16 years hapo hivyo.
Ehe.
Chuo nika attend St. Mary's Karen Primary School.
Ehe.
Hiyo design. Blana ni that mi sikuwa iendaga hizi mambo za pre-unit na mambo za nursery.
Au kufanyisha hizi?
Nilifanyishwa hiyo ya mkono jo. So maze jo.
Ulipimwa na mkono wako, hiki kinatosha class 4. Hiki.
Nika
And as you're saying that, you're reaching out for your ear.
yeah, hii design.
Unajua ilikuwa unapitaka hivi.
Ati hivyo ndio umetosha kuingia daro.
Na they were accurate.
Maze. So nikaenda directly class 1, tukachapa 8 years up before St. Mary's Karen.
Ehe.
Big up Mrs. Kioko, alikuwa modo wangu wa kwanza.
Ah, ah, ah. Mwanao ndio maana. Ndio maana.
Yeye ndio alikuwa anasema, "Can you say written, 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 say written, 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 written."
Ehe.
Hiyo design yani saa. And then the prince alikuwa Mrs. Kibathi, may her soul rest in peace.
Aha.
Yeye ndio alitry ku bring out the best in us yani, najua alikuwa anatuambia life yani lazima uisukume kaa maji.
Mhm.
Maji ikishatoka kwa source haita stop mpaka ifike destination yake, irrespective hata kaa ni kucut through the rock, ita cut mpaka ifike, kaa ni Indian Ocean ama ni Atlantic ama ni wapi, kiwa imetoka kwa milima lazima ifike mahali inaenda.
Itaenda.
So akasema kwa life lazima ucharge on forever.
Ehe.
After primo nikaenda Yatta High School.
Eh?
Kabla niende Yatta kwanza High School,
Unajua jana nilisikia hapa kitu. Siku Mungu akini wa ajabu.
Yatta is Ukambani.
Do you see?
Yeah. Before Yatta, first of all, the reason as to why napenda Kibera, nilienda Kibera form 1 na form 2.
Eh. Ehe. Okay.
Now the reason as to why nilienda form 1 na form 2, my mom na my dad hawakuwa na doo za kunipeleka high school because we still had my siblings elder wenye walikuwa chuo. So mother akaniambia either repeat class 8 ama uende chuo yenye itakuwa available. The only school ilikuwa available ilikuwa inaitwa St. Gabriel's in Kibra, Lindi, mali elections inafanyika leo karibu na Undugu Society.
Ala.
Na hiyo ilikuwa kwa sababu mwenye hiyo chuo alikuwa best ya madhangu.
Eh.
So mother akamlilia akamwambia, "John, niko na boy wa mine amemada class 8, formation ni gani?
Man.
Unaweza ukanichukulia kama bado najiarrange."
Kakuje.
Maze jo. Akamwambia mwambie akuje jo kesho.
Eh.
Kuja kesho, mi mwenyewe hata uni na dara yangu ya kwanza niliingia na jeans ya black na shati ya blue ya Pilot.
Eh?
Najua ilikuwa na lebo hapa hivi.
I know where.
Navunja, unakumbuka zile viatu zilikuwa zinaitwa kavunja, zilikuwa za streets tu, lakini ikaingia nazo.
Eh?
Nakumbuka laughter yenye watu hiyo walinipatia venye waliona nikiingia juu nywele nayo ilikuwa kaa yako yani, unajua.
Nakavunja.
Tukaingia St. Gabriel's, tukadhukoma, tukapambana kiradhi nini nini, form 1 na form 2.
Eh? Mhm.
Life ilikuwa hard then kwa sababu by that time mzae alikuwa asha retire.
Man. Aha.
Hiyo do yake kiasi wakafanya venye wao hufanyaga hiyo ya retirement.
Maze.
Tukahama tukaenda Dagoretti Market.
Aha. Bas.
Hapo hivyo life tukathokoma nini nini. Then venye sizi ya mine aliclear na nikaenda form 2 tena, nikapea bro yangu time akaclear, ndio nikaenda form 3 Yatta High School.
So ukapelekwa ndani.
Hiyo design.
Ehe.
Na sasa hapo I think ndio hizi aspects zote za life yangu zilicome to life.
Yeah. Ehe.
Big up sana modo wangu alikuwa Prince, alikuwa anaitwa Bukachi. Hakuwa ananipenda juu alisema mimi nilikuwa napenda mamresh tu sana.
Mhm.
Ukisoma articles zile nimepeana before, alikuwa ananiita womanizer. Na one day aliniitanga akaniambia, "Igunza, don't like you because you're a womanizer."
Mhm. Why don't I want to nini argue with him?
Yeah.
Anachocha. I think he just made that up.
Mbona ni kama nakubali.
Sija make up, unaweza ukauliza utasikia.
Mm. Mhm. Mm.
So Yatta kulikuwa na maboy na mashore wengi, chuo yetu ilikuwa mixed yani, na ilikuwa amazing kwa sababu most of us tulikuwa tumetoka tu family zenye zina struggle.
Ehe. Aha.
Zingine unasikia ni single mothers, zingine ni single fathers, zingine ni ma-orphans na vitu kaa hizo.
Ehe.
But then again most of us tumeend up kukuwa At least wase wenye unaweza ukatajwa kwa society.
Maze. Ni kichapo, ni nini, ni environment huko ilikuwa nini? What happened kwa hiyo chuo ikawajenga?
Huwezi uka question ni ile straka yenye Christ aliletewa mgonjwa, akaulizwa ni nani alikosea ndio huyu mtu azaliwe hivi, ni wazazi ama ni yeye mwenyewe? Lakini Christ akawajibu akawashow, hakuna mse aliblunder, ilifanyika hivi so that will ya Saja ifanyike.
Bro, ni trauma ulipitia mpaka ukakuwa na wisdom hiyo. Unajua ni vizuri, just share, because what we are doing is desensitizing you. So ulikuwa drama nini, hizo mavitu wase ujipata.
Hiyo design lazima. Music festival tuko nawakilisha videadly, drama festival tuko nawakilisha, tuko nacheza gafuta na ilikuwa amazing tu kabisa.
Kwa hivyo hapo ndio walikuonea.
Ukienda Kithimani High School wanatujua, mtakaa gani, machuo kama si Kathiani nini nini, Matu High
Lilian ashikiki. Hao, yani anasikia vitu zao zinatajwa tote.
Now I understand why he flows in Kanga.
School.
Jana. Ai, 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 ai.
Yeah.
Matu High School, Matu Memorial, hizo zote zilikuwa masista na brother schools hapo within, na ilikuwa amazing tu
Azi.
And I think, Igunza, I think for anybody who's listening, the question then would be, you have a story, you come from somewhere, and then you overcome all of that, and you become a star and a household name, and you're rubbing shoulders with the big names in the industry.
kabisa. Yeah. Yeah.
And I suppose for a young man or a young lady that's listening to you, the question is, how did you even break through? Who gave you an opportunity?
Yes.
After chuo hakukuwa na doa ya kuenda college, ndio? So tukarudi Karen, mi na maboy wangu tukaenda kutafuta odd jobs huko kwa shamba za wazungu. Kuna chuo moja inaitwa African International University. Saizi kitambo ilikuwa inaitwa Next, Nairobi Evangelical Graduate School of Theology. Hapo hivyo ndo nilipata job yangu ya kwanza. Tulikuwa tuna work 3, I think 4 hours a day. Each hour tulikuwa tunalipwa 30 bob. So per day ungepata labda 120, but unge put in more than those 4 hours. So ulikuwa unapata unaingia kitu 7 ama saa 2, by saa 5 ama saa 6 ushamada, si ndio?
No.
After kufanya fanya karibu mwaka moja hivi, nika apply KCCT for journalism, mass communication, nikachukuliwa. But pia mapera wako na doa kunipeleka chuo, so nikashindwa nitadu nini. Nikatry, nikaenda Karen kwa base ya mlami fulani alikuwa anaitwa Peter Patterson, best yangu sana yani. Nikamwambia nataka nidunge wera na sitaki anilipe mshande, nataka hiyo doa nieke. After one year nikamwonyesha pepa, nikaambia nitakuwa nikijoin chuo. In fact 6 months hivi nitakuwa nikijoin chuo, hiyo do nitakuwa nimesave, atanipatia niende nika.
Uanze chuo.
Na hivyo ndio ilikuwa.
Wow.
Peter. You know,
It's beautiful when people speak about the stories of their lives and you actually see the raw emotion.
eh?
It actually communicates that as human beings, Hamo, we have the ability to overcome and to fight.
Yeah. Yeah. Yes.
And then Igunza, then what?
Yeah, so 2006 nikajoin as a first year certificate student hapo hivyo KCCT. Saizi ni multimedia, big up jeshi yote ya multimedia. Tukafanya sat, then after that nikaingia deep, nikafanya same school.
Same school. Uh-huh.
And then I think one of the biggest opportunities nilipata ni hapa hivi Royal Media nikiwa first year.
Deep.
Yeah.
Nikakam, tulikuwa tumekam ku audition for Mother in Law, sababu hiyo ndio ilikuwa ngavako yetu, mimi na kina Max anaitwa Marvin Obaga, big up sana, ako Dubai saizi. Venye tulienda juzi tuligongana tukapiga sherehe mbaya sana. Saizi anafanya mambo kubwa kubwa Dubai, ajab.
Ah, maze, maze.
So si tulikuwa napiga raundi kutafuta ma opportunity za kuaudition, kaa ni movie, kaa ni short stories, vitu kaa hizo. So tukakama hapa hivi juu alikuwa mother in law ndio ilikuwa inataka kuanza. Big up pia wa moyo hapa hivi. Akatuambia back in the day hakuwa anataka wasa wanadu poa chuo, alikuwa anataka failures. Kwa sababu wasa walikuwa wamedu poa wako chuo, wakikuwa chuo hawatakuwa available for shoots.
Nishi, yeah.
So hatuku get your role by the virtue that tulikuwanga system.
Mko chuo, eh.
But tukienda kuchomoka tukaona HR. Boy mmoja tu akatugusia akasema ule ni HR wa Royal Media. Kama mnajiamini mnaweza bonga naye.
Yebo.
Ule boy aliniambia hivyo ni juu nilikuwa nimevaa kasuti. Tulikuwa tunajikaza juu ya kuonekana, yani presence na pia look.
Kabisa.
Nikaenda nikajipiga intro, nikamwambia mimi naitwa Igunza, niko KCCT. In the next few months tutaambiwa tukam industrial attachment, nilikuwa naomba tu kama nita get opportunity. KCCT haikuwa imewahi produce student wowote mainstream media.
Wase. Wow.
Tukakam, the long story short, nikapatia opportunity 5 months before my actual time in industrial attachment.
And you, the same day akakwambia wewe
Akaniambia kam na mapepa kesho, after kesho yake akaniambia we'll get back to you. Less than a month later nikapata barua nikakam.
ndio hii.
So I had to ambia mamodo wangu system that nita have kuhata classes za miezi kaa 4 so that nisihate hiyo opportunity.
Eh. Eh. Man.
Nikakamkaa intern, Masioburu, big up sana, alikuwa editor in chief hapo hivyo, akatupatia opportunity na ilikuwa noma sana sababu tulikam tukiwa seka kobole wa sita.
Man. Eh.
Unasikia mimi nimetoka Strathmore, nimetoka USIU, nimetoka Daystar, nimetoka wapi UAN.
Man. The big schools, eh?
Mimi ati mimi niko nafanya diploma KCCT.
Eh. Yeah.
But kuna kitu moja mimi huambia wasee, mimi sijaibabaishwa jo. Sijaibabaishwa na hizo vitu.
Ile river uliambiwa.
Hiyo design.
Pita nayo.
Niliwanyosha wote yani.
Man.
Kwa hiyo jeshi yote ni mimi nilibaki nika extend your internship.
So after your internship immediately.
No, ika extendiwa mara kaa tatu. The best memories niko nazo ni that as an intern there is a time I did a number one story. Citizen TV, mnaweza angalia kwa archives mtaona as an intern. Kuna bazenga alikuwa anaitwa Boni Mtaha, alikuwa business editor.
Eh.
Sijui nini aliona ndani yangu. Akaniambia uko kwa business desk. After a few days nikahepa sababu sasa nilikuwa ninakaa na niko na sasa hizo niko na mtoi na wife but hatukanjwi.
Eh. Eh.
So unapata nilikuwa ninakaa nafanya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and then Friday, Saturday nina rest, ndio ninaenda kupiga kibaru tena kwa ule mlami kupata Ferrari na kitu yenye wife na mtoi watatumia.
Na mtu yeye anakula. Eh.
Mtaha akaniseti kwa mdosi akasema ambie Igunza arudi Wera na from this day henceforth mwambie ako kwa business desk.
Nice.
Eh.
Na hivyo ndio nilikuwa nurtured as a business reporter.
Man.
After internship nikarudi system. After kurudi system nika clear, nikaenda Radio Umoja, ikakaa kaa miezi 2-3 ikatingwa. 2010 nikapata opportunity courtesy of Kate Nasimiyu, big up sana Kate James. Akaniambia kuna opportunity ya business interns K24 2010 after the World Cup. Tukaenda K24 2010. Tukaanza internship ka business reporters, tukachapa kaa mwaka moja hivi, tukachujwa ma interns wote sababu system ilikuwa inadai either to get job ama to let go, you've been here for long.
Eh. Yes.
Sajua wako wanadoa, akasema interns wote waishie,
Yeah.
tukachujwa. But before that tulikuwa tumeacha impact. Ukiuliza Jeff Koinange atakwambia there is a time promulgation ya 2010 ya constitution, former president wa Sudan, ni Sudan, El Bashir alikuwa amekama hapa na alikuwa amepeanwa summons, zilikuwa zimepeanwa arestiwe.
Eh. Eh.
So akakam celebrations ikaleta a lot of issues.
Eh.
Hiyo story ndio niliasainiwa nikaifanya, nikafanya bonge la PTC.
Eh.
Venye Jeff aliona hivi akaitisha Jackie Maribe namba ya mine, akasema, "Young man, Good stuff.
Eh.
Good stuff. Akasema, but that is today. Tomorrow is another day.
Man.
Kitu kaa hiyo. That's why ni mori wa mine. Juzi nikimpost wasa walikuwa wanauliza ni nini.
Eh.
Nijo aliniambia Bazenga kuna potential na utaenda far tu sana. Endelea kuchapanisha is another day.
Tomorrow.
Endelea kuchapanisha hiyo design.
Ah, man.
Alafu after kuchujwa, I was amongst the few wenye tulirudishwa tena tukapewa contract.
Yeah. After like how long?
After like 2 months tukarudishwa tukapewa contracts. After nimefanya feature yangu moja wapo nilikuwa inaitwa Rastafari Live It.
So ukiwa nje.
Nilifanya nikiwa ndani, tukachujwa kabla nimalize because it was like a documentary 54 minutes.
Okay. Uh-huh.
So nikiwa part 1 nimemaliza, part 2 nikishughulikia, tukachujwa. Nikaambia tu wadosi nimepeni tu one more week nimalize hii story then niishie.
Yes.
Nikamaliza nikaishia.
Yeah.
After 2 months wakaniita back tukiwa na my colleagues kadhaa, wakatupatia contract, tukadhokoma mpaka 2013 2014 nikaitwa hii side, na Mungu ni mkubwa, tuko hapa mpaka sasa hivi.
Yeah. Man. Maze. Ai.